Nao ambao tayari unaonekana ni bado unaitwa thamani. Ule uwezo usioonekana pia, ili mradi unao tayari unaumiliki, huo nao unaitwa thamani. Mfano rahisi, Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6 na wa 7. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6 na wa 7. Petro na Yohana walipokuwa akienda kwenye ibada saa 9 ule muda wao waliojiwekewa kuomba, walifika kwenye mlango wa Mzuri, wakamkuta kiwete ambaye hajawahi kutembea tangu amezaliwa na umri wake ulikuwa unakaribia miaka 40. Sawa? Sawa?
Mm.
Walipofika pale, alichokisema Petro kinatuonesha maana ya neno thamani. Alisema tutazame sisi.
Yes.
Alafu Biblia inasema akawatazama huku akitarajia kupata kitu.
Kwa.
Kwa nini alitarajia kupata kitu kwao? Alijua haiwezekani mtu aniaminishe hivyo halafu asiwe na cha kunipa. Au huenda alikuwa anafahamu Petro ana uwezo kiasi gani. Ndio maana alikuwa na matarajio ya kwamba kuna Petro ana thamani, ana kitu cha kunipa mimi, ana kitu cha kubadilisha hali yangu, au aidha kiuchumi, kwa sababu nafikiri muujiza wake mkubwa alikuwa anatarajiwa kiuchumi kabla hata ya ule wa kiafya.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo lakini ile kitendo cha kusema aliwatazama akitarajia kupata kitu kwao ni ushahidi ya kwamba alikuwa anajua alichonacho hata kama hakijamsaidia muda ule.
Mm. Mm.
Hiyo ndio maana neno thamani.
Yeah.
Kwa hiyo Petro naye alikuwa anajua alichonacho hata kabla mtu hajapona, alikuwa anajua kabisa ana uponyaji. Ndio maana alisema tulichonacho ndicho tukupacho.
Okay.
Nilichonacho ndicho nikupacho, nilichonacho. Maana yake ninajua nilichonacho. Ile kwamba wewe hujapona haimaanishi hauwezi kupona. Ninajua nilichobeba. Hii ndio thamani yangu, hii ndio jeuri yangu. Kwa hiyo thamani sio kile kitu pekee kinachofanya kazi. Hata kile ambacho muda huo kinaonekana kama kimenyamaza au hakipo, ili mradi unajua kipo, hiyo ni thamani. Mfano, ukinunua kiwanja hiki hapa tukakuuzia labda hapa milioni 20. Muda huu umetoa milioni 20. Miaka 10 unajua kitakachokuwa kimetokea. Unajua ni nini? Thamani. Yaani maana yake wakati unanunua sasa hivi milioni 20, mtu anakuambia milioni 20 hiyo nayo tumekupa, tungepunguza hata 10. Haina shida. Haimaanishi kweli kwamba ni milioni 20. Hiyo hela iliyoko hapa ni zaidi hata hiyo milioni 100 atakayouza miaka 10 ijayo au miaka 20. Unaelewa point yangu? Na hiyo miaka 100 atakapouza bado ni kwamba tumewahi, tungevumilia tena mingine 20. Umeelewa tena point?
Mm.
Kwa hiyo ile kwamba kiwanja kilikuwa kinaonekana cha kawaida, ni pa kawaida, watu wanalima, watu wanafanya shughuli, haibadilishi uhalisia kwamba thamani yake ipo kwenye kiwanja.
Mm.
Kwa hiyo mtu anapolipa hela yake milioni 20 kwenye ardhi kama hii, anunui tu ukubwa wa eneo, ananunua thamani ya eneo. Na kwa ninyi ambao mnafahamu vitu, naelewa kwamba labda kiwanja kilicho karibu ya barabara kina bei kuliko ambacho kiko ndani ndani.
Mm.
Kile ambacho tayari watu kimeshazungukwa na makazi ya watu kina thamani kuliko kile ambacho ni msitu.
Mm.
Unaelewa point yangu?
Amen.
Kwa hiyo thamani, nataka uelewe maana ya kwanza ya thamani ni uwezo au nguvu ya kitu iliyolala ambayo haijaanza kutumika kabisa, potential, kwa kizungu tunaita potential. Ni uweke, yani ni nguvu ambayo kitu kinacho, hata kama ile kwamba hakuna anayetumia haimaanishi kwamba hakina maana.
Mm.
Kwa mfano nikichukua hii saa nikaiacha ndani, haimaanishi kwamba saa inapata maana ikiwa kwenye mkono wangu. Ni saa na ina thamani ile ile hata nisipoivaa. Kwa sababu thamani ya saa hii cha kwanza ni muda.
Mm.
Sawa? Jambo la pili, imetengenezwa kuwa pambo pia.
Mm.
Kwa hiyo mimi kuivaa kutoivaa sibadilishi thamani.
Mm.
Umeelewa point yangu?
Amen.
Thamani yake iko pale pale. Ikiwa imevaliwa thamani yake inaonekana.
Sawa.
Ikiwa ndani thamani yake inaonekana.
Mm.
Kwa hiyo thamani ya saa haipo wakati imevaliwa tu. Au thamani ya kiti ni kiti. Ili mradi kina kusudi, kina ajenda ya kufanya, kina thamani. Kiwa kimekaliwa na mtu, kiwa hakijakaliwa na mtu. Kwa nataka uelewe maana ya thamani. Nataka nikutoe kwenye ile kufikiri kwamba thamani ni unapima tu kitu kiwa active. Ya, yule ambaye ameshakuwa maarufu, yule ambaye ameshakuwa na cheo, yule ambaye anaweza akanisaidia. No, thamani haipimwi hivyo. Hata yule ambaye kile alichonacho wengi hawajakigundua anaitwa mgodi. Hata ile kwamba hajaanza kutoa dhahabu anaitwa mgodi.
Mm.
Mgodi ni ardhi kama ardhi nyingine, ila kilichoko kwenye ardhi kinapandisha thamani ya lile eneo. Sijui kama naelewa point yangu. Kwa neno thamani ni uwezo au nguvu, aidha iliyokwisha tumika au ambayo imelala haijaanza kutumika.
Mm.
Imeeleweka sasa? Maana ya kwanza thamani. Maana ya pili ya neno thamani, maana ya pili ya neno thamani, maana ya pili ya neno thamani ni uwezo au nguvu ya kitu.
Uwezo au nguvu ya kitu ambayo haijatumika au iliyokwisha kutumika na kuleta matokeo chanya. Subiri sasa. Neno kwenye hii sentensi ya pili au maana ya pili tofauti yake na ya kwanza, neno kuleta matokeo chanya, kuleta matokeo chanya ambayo haijatumika lakini ikitumika inaweza ikaleta matokeo chanya, au imeshatumika na matokeo chanya yameonekana.
Chanya.
Hiyo ndio thamani ya hicho kitu. Kwa kusema thamani ya kitu maana yake ni uwezo wake wa kuleta matokeo chanya, either imeshawahi kuprove au haijawahi, lakini ikitumika inaweza ikaleta matokeo. Kwa mfano itokee kwamba mtu nchi moja na nchi nyingine zinataka kufanya vita, halafu silaha zinunuliwe kutoka Urusi, hazijawahi kutumika kumuua mtu hata mwingine mmoja, halafu jeshi likakabidhiwa, halafu iende kupigana na hao wavamizi waliokuwa labda wanataka kuingia kwenye mipaka yetu. Tuulizane swali rahisi, zitakuwa silaha zikiwa adui siku ya kwanza au ni silaha tangu zilipotengenezwa na kuwekwa kwa ajili ya matumizi ya kijeshi? Kwa hiyo uwezo wa kusababisha matokeo chanya upo ndani ya ile bunduki hata kama haijaanza kutoa risasi. Sasa dunia ina tabia moja. Dunia sio dunia tu, dunia na shetani au ufalme wa giza na tabia moja. Yule ambaye hajaanza kuonesha anachoweza kufanya, wanamuita useless. Wanamuita asiyekuwa na cha kutoa. Wanamuita mtu wa chini, wanamuita kapuku, wanamuita mtu asiye na uwezo, wanamuita mtu ambaye hana thamani. Wewe utanisaidia nini bwana wewe? Ah, wewe nenda huko, maisha yenyewe yameshakupiga. No. Sasa mbinguni ni tofauti. Mbinguni wakimtazama mtu hawamtazami kwa alichokwisha kufanya, wanamtazama kwa anachoweza kufanya. Mbinguni ni tofauti. Wanapomtazama mtu wanamtazama kwa anachoweza kufanya. Umesikia? Mbinguni anapomtazama mtu wanamtazama kwa anachoweza kufanya, sio alichokwisha kufanya. Duniani ili uwe mtu wa maana wanakupima kwa ulivyofanya. Mbinguni ili uwe mtu wa maana wanakupima kwa ulivyobeba, ambavyo ukichukua hatua unaweza ukafanya mambo ya kushangaza. Ndio maana Mungu alipokuja kwa Yeremia, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, neno la Bwana lilimjia Yeremia kusema, kabla sijakuumba nalikujua, kabla hujawa katika tumbo la mama yako nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ingawa watu wengine wanakuona ni bwana mdogo, wengine wanakuita mtoto wao kwenye familia, si mtoto wangapi. Mimi nikuangalia mbinguni sikuiti kwa definition zao, ninakuita kwa namna yangu. Mimi nikuona naona nabii, hata kama hujatoa nabii hata mmoja. Si kama unasikia ninachosema. Thamani nimesema ni nguvu au uwezo wa kitu ambao umeshatumika au hujatumika, una uwezo wa kusababisha matokeo chanya.
Chanya.
Mfano, kuna watu walikuja kwa Yesu, majusi wale, wakasema tumekuja kumwabudu mfalme kwa sababu tuliona nyota upande wa mashariki. Hiyo ni Mathayo sura ya 2 mstari wa 2, 2:2 Mathayo. Mamajusi alikuja. Sasa tumeona nyota, tumekuja kumwabudu. Kwa hiyo nyota maana tumejua alichobeba hata kama hajaanza kukifanyia kazi. Hawakuleta zawadi kwa sababu ya ameponya viwete 10, wafu 20 wamefufuka. Yesu huyo ni kichanga ambaye anahitaji maziwa ya mama. Lakini kwa sababu kuna watu wanajua alichobeba, walimtuza dhahabu, manemane na uvumba kwa sababu ya alivyo, sio alivyoweza kufanya. Sasa dunia haina huo utaratibu. Watu pekee ambao wanaelewa kwamba mtu ni zaidi ya alivyo navyo, mtu ni zaidi ya alichonacho asichokuwa nacho. Maandiko yanasema uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu vyake.
Yes.
Nikisema wingi wa vitu vyake simaanishi wingi wa vitu alivyobeba ndani, mali anazomiliki nje, possessions. Kizungu kilichotumika pale ni possession. The life of a man is not in his possessions. Possessions maana yake ni vitu unavyovimiliki kwa nje. Nina magari mawili na nyumba tatu, hizo ni possessions. Hivyo ni vitu ambavyo vimekuja ukuwa navyo ila vimekufuata. Sasa uzima wa mtu, neno uzima ni Kiswahili, Kiingereza ni neno life. Maisha ya mtu hayaamriwi na ana nini au ana nini. Ndio Yesu anataka tuelewe. Kwa sababu mtu anaweza akawa leo anaonekana ni wa kawaida, kumbe mwezi ujao, miaka miwili ijayo, Mungu akigusa akili yake atakuwa mtu mwingine.
Amen.
Kwani kwa sababu mtu ndani yake Mungu amemuaya na majibu yote anayotaka kwenye maisha. Kwa mfano, Mungu alipotaka kumpa Adamu mke msaidizi, akutengeneza kitu kingine, alitoa ndani ya Adamu. Ndio maana Adamu alipoamka